Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo inasema aqrab fil manami, yani mtu kuota ndoto ya nge usingizini, umelala ukamwona nge, nini maana yake? Kwa idhini yake Rahmani insha Allah. Basi twende pamoja tuweze kuona mazito na matukufu yake Allah tabaraka wa taala, nini anachoongea na wewe katika ndoto yako. Nianze kusema nge inajulisha mwanamume, tena msengenyaji. Nge inawakilisha kuwa huyo ni mwanamume, halafu mwanamume mwenyewe ana sifa, sifa yake ni usengenyaji, anayewaua watu anayewaua watu wake, tena watu wake wa karibu, kimya kimya, bila hata mtu mwingine wa karibu kujua hivyo. Hiyo ni maana ya nge, yaani ile kumwona tu nge tayari inaanza hapo. Lakini pia nge maana yake ni mali. Hata hivyo, nge inawakilisha fasiri ya kumuua. Nge ni mali itakayokuondoka na kurejea tena, kama jinsi mtu anafilisika halafu baadaye akarejea tena kwenye mali zake. Lakini pia nge, yani tunasema kung'atwa na nge, nge akikung'ata basi ni mali isiyodumu, yani utapata mali lakini mali hiyo haitodumu. Lakini pia nge maana yake ni adui. Kwa hiyo nge kama nge, kumuona tu tayari kunatokea fasiri za aina mbalimbali. Sasa basi, biidhnillahi tabaraka wa taala, tuanze na nukta ya kwanza ya ndoto ya kuota nge usingizini. Tunasema aqrab fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota nge akaota nge anaungua kwa moto, au nge au moto unamuunguza nge, au nge anaungua na moto basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba atakuja adui yako. Ukimwona nge anaungua kwa moto, manake unataarifiwa adui yako yupo njiani anakuja, kwa jiandae pia. Lakini pia maana ya pili tunasema atakufa adui yako. Vile vile tunasema ukimwona nge anaungua, tunasema nge manake adui yako atakufa. Kwa hiyo kama ulikuwa na maadui wengi, pia ni bishara tosha ya Mungu anakueleza kwamba wale waliokuwa wanakusumbua, nakuondoshea uodhia tena, kwa usiwe na shaka. Ama nukta ya pili tunasema ya ndoto ya kuota nge usingizini, tunasema aqrabu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona nge kisha akamchukua na kumtupia mwanamke. Yaani ulipomwona yule nge ukamchukua kisha ukatupa, lakini kule kutupa kule unakotupa kuna mwanamke ukawa umemtupia. Basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utafanya machafu mengi kwa wanawake au kwa mwanamke huyo, utafanyia machafu mengi mwanamke huyo. Hiyo ni fasiri ya kwanza. Lakini fasiri ya pili, utamuingilia mkeo kinyume cha maumbile. Ndiyo maana yake, utamuingilia mkeo kinyume cha maumbile. Ndio maana ukaona kwamba unachukua nge unamtupia mwanamke. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota nge usingizini, tunasema aqrabu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona nge katika suruali yake, basi ndio zinakujulisha ya kwamba mwanamke wako ni fisadi. Hiyo ndiyo maana yake. Kwa hiyo chukua tahadhari kwa mkeo pia. Ni sawa Mungu anaongea na wewe kwa namna gani alivyo mkeo, na ni fisadi wa namna gani. Fisadi ni mtu ambaye anafanya jambo baya lisiloridhika, lisiloridhisha, ni fisadi tu. Kwa hiyo Jaribu kumrejesha mkeo katika siratun mustaqim, katika njia iliyonyooka, ataongoka kwa idhini yake Rahmani. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota nge usingizini, tunasema aqrabu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota ya kwamba kuwa kamuona nge kitandani kwake au kamuota nge kitandani kwako, basi ndoto inakujulisha kwamba mkeo ni muhuni. Ukamwona nge yupo kitandani kwako, basi mkeo ni muhuni. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota nge usingizini, tunasema aqrabu fil manami, ya kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona nge kisha akamchukua na akammeza. Ukamwona nge na ukamchukua yule nge ukameza, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utafichua siri zako kwa adui zako. Adui zako utaenda wafichulia siri zako. Nukta ya sita ya ndoto ya kuota nge usingizini, tunasema aqrabu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anaona ndani ya tumbo lake kuna nge, ukaona ndani ya tumbo lako ukamuona nge, basi njozi inakujulisha ya kwamba hao ni adui zako wa karibu, adui zako wa karibu. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota nge usingizini, tunasema aqrab fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anakula nyama ya nge mbichi, haijachomwa wala haijapikwa, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utapata mali ya haramu kutoka kwa maadui zako wasengenyaji kwa njia ya kurithi. Ndivyo hivyo utakavyoweza kufanikiwa. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kuota nge usingizini, tunasema aqrabu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona ulimi wa nge, akaona ulimi wa nge, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba huyo ni mwanamume msengenyaji. Hiyo ndiyo maana yake. Kwa hiyo chukua tahadhari kwa mwanamume huyo au kwa wanamume hao. Ama nukta ya tisa ya ndoto ya kuota nge usingizini, tunasema aqrabu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona nge usingizini, basi ndoto yake inamjulisha ya kwamba hayo ni matatizo, hiyo ni dhiki, hiyo ni mitihani, hizo ni tabu za kidunia. Ama nukta ya 10, manake katika nukta hiyo sasa, ili kuondokana na shida hizo, dhiki hizo, tabu hizo, dua inahitajika. Mwenyezi Mungu akubadilishie kadari. Ama nukta ya 10 ya ndoto ya kuota nge usingizini, tunasema aqrabu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anakula nyama ya nge iliyopikwa, basi ndoto hiyo au iliyochomwa, nyama ya nge iliyopikwa au nyama ya nge iliyochomwa, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utapata mali kutoka kwa adui zako. Hiyo ndiyo maana yake. Basi ni jambo jema, usikasirike kuona unatafuna nyama ya nge hivyo. Ama nukta ya 11 ya ndoto ya kuota nge usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona nge katika kanzu yake au kamuona katika kibanda chake, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba huyo ni adui yako katika maisha yako na katika mali zako. Kwa hiyo chukua tahadhari katika maisha yako, jua ya kwamba kuna adui anakufuatilizia. Chukua tahadhari katika mali zako, jua katika mali zako kuna watu wanazifuatilizia kwenda kuharibu. Nukta ya 12 ya ndoto ya kuota nge usingizini, tunasema aqrabu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kajisaidia haja akatoka nge, ukajisaidia haja nge ndio anayetoka, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba hao ni adui zako ambao ni wajukuu zako. Hao ni adui zako ambao hao adui ni wajukuu zako. Jamani, hivi hamjapata kuona watu wanafanyiwa ubaya na watoto wao? Mtoto anampiga baba yake, anampiga mama yake, itakuwa mjukuu? Subhanallah. Mtoto yupo tayari baba afe ili akurithi. Yaani anatamani, anasema wewe utakufa lini? Usiniufe tu basi sisi tuanze kurithi mali, maana wewe ndio kikwazo cha zile mali wasizipate. Hao ni watoto, vipi wajukuu? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atulinde, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atupe vizazi vyema.
Allah anasema Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayun waj'alna lilmuttaqina imama. Ni dua hiyo na ni moja ya dua ambazo Mwenyezi Mungu katuletea ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Ama nukta ya 13 ya ndoto ya kuota nge usingizini, tunasema aqrabu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mkononi mwake kuna nge, kisha akawa anamgongeshea watu. Mkononi mwako ukaota una nge, lakini huyu nge ukawa unaenda unamgongeshea watu namna hiyo, mtu akawa mshekesha una yani hivyo, yani ikawa ndo tabia yako. Subhanallah. Basi ndoto yako hiyo inakujulisha ya kwamba wewe ni msengenyaji, wewe ni mfitinishaji unayesababisha watu kutoelewana katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ndoto zingine unapoziota ni kama zinakusema wewe mwenyewe na kukuelezea tabia yako namna gani ilivyo. Ni sawa na kwamba Mwenyezi Mungu anakutaka uachane na hiyo tabia, urejee katika tabia njema, kwa sababu kusengenya si kuzuri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wala tadabbaru, wala msisengenyane. La mafitina, Mwenyezi Mungu anasema, Bwana Mtume anasema alfitnatu ashaddu min alqatli, anasema fitna ni mbaya sana kuliko kuua, katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atulinde. Ama nukta ya 14, mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona kitu akawa anakifananisha na nge, hiyo ni mtu unayemfananisha na adui yako. Ni mtu unayemfananisha na adui yako, yaani yupo mtu unayemfananisha na adui yako katika hali ya kawaida hivyo. Na ni sawa na kwamba ile ndoto inakuja kuambia huyo unayemfananisha sio yule unayemdhania wewe. Yaani kama inakuja kuelezea kwamba huyo unadhania kwamba mimi nimemwona fulani bana, yaani jamaa aliwahi kunidhulumu. Sasa ndio tunakuja kukubainisha kwamba huyo unayemdhania si yeye, kwa sababu amefanana tu, lakini sio yeye adui yako. Ama nukta ya 15 ya ndoto ya kuota nge usingizini, tunasema aqrab fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa nge anamuingia mdomoni mwake, yani ukaota nge anaingia mdomoni mwako, basi ndoto inakujulisha ya kwamba huyo ni adui yako aliyopo ndani ya nyumba yako. Ndani ya nyumba yako ndipo kuna adui yako humo humo unapoishi, kama jinsi Waswahili wanavyosema kikulacho kinguoni mwako, katika hali za namna hiyo. Ama nukta ya 16 ya ndoto ya kuota nge usingizini, tunasema aqrabu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa nge anamtoka mdomoni mwake, ukaota nge anatoka mdomoni, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba hayo ni au huyo ni adui yako ndani ya nyumba yako, vile vile kwamba anatoka katika atatoka katika nyumba yako. Nukta ya 17 ya ndoto ya kuota nge usingizini, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa nge kampiga kwa mkia wake, ukaota nge amekupiga kwa ule mkia wake, basi njozi pasina kukung'ata, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba unapanga ugomvi wa kumgombanisha mkeo, unapanga ugomvi wa kumgombanisha mkeo, kwa sababu wapo watu ambao wao huwa wanatafutaga tu sababu kwa wake zao. Mke mtulivu, mke hana shida, lakini mume yeye muda wote tu ni kupanga namna gani nikamgombeze mke, nikamgombeze mke. Kwa hiyo ipo katika hali za namna sasa, na Mungu anakuumbua anakuambia hiyo tabia si njema, basi mbona achana nayo basi. Mheshimu mkeo, mstiri mkeo, mpambanie mkeo katika hali za namna hiyo inshallah. Ikhwani zangu, ama niende sehemu ya pili. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza, naenda sehemu ya pili ya ndoto hii ya kuota nge usingizini. Na katika sehemu hii ya pili tunazungumzia binti mwanamwari ambaye hajapata kuolewa akiota nge usingizini. Tunasema nukta ya kwanza, binti mwanamwari anapolala kisha akaota akamuona nge, basi ndoto hiyo inamjulisha kwamba nafsi yako inajirudi kwa mabaya uliyoyafanya.
Ndiyo maana yake kwako wewe binti mwanamwari. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota nge usingizini kwa binti mwanamwari, tunasema binti mwanamwari anapolala kisha akaota kuwa nge anamsogelea, basi ndoto hiyo inakujulisha wewe binti kwamba kuna mtu muovu anakusogelea, anajifanya mwema, kumbe anakuongopea katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo usione kijana fulani huko anakupa maneno matamu na nini ukadhani kwamba ndio mwema, kumbe ndio hatari ya Rahmani. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota nge usingizini kwa binti mwanamwari, tunasema aqrabu fil manami, kwamba binti mwanamwari anapolala kisha akamuona nge yupo kitandani kwake, basi ndoto hiyo ewe binti inakujulisha kwamba kuna mtu anakuzungumzia mambo yako mabaya au mambo mabaya, anakuzungumzia mambo mabaya. Edha mambo hayo mabaya unayo, edha pia mambo hayo mabaya haunayo, lakini anakuzungumzia. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota nge usingizini kwa binti mwanamwari, tunasema aqrabu fil manami, kwamba binti mwanamwari anapolala kisha akaota kuwa nge yupo katika begi lake au katika pochi lako au kimkoba chako, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba unatoa mali zako kwa vitu visivyo na faida kwako. Hiyo ndiyo maana. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota nge usingizini, tunasema aqrabu fil manami kwa binti mwanamwari. Kunasema binti mwanamwari anapolala kisha akaota kuwa anamuua nge, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba utapatwa changamoto ya kupata hasara katika mali zako, lakini baada ya muda zitarudi tena. Hiyo ndiyo maana na ya nukta hiyo. Ama nukta sehemu ya pili ya ndoto hii ya kuota nge kwa mwanamke aliyeolewa, tunaongelea mwanamke aliyeolewa anapoota nge. Tunasema nukta ya kwanza, mwanamke aliyeolewa anapolala kisha akaota kuwa anakula nge mbichi, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba utapata mali ya haramu. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota nge kwa mwanamke aliyeolewa, tunasema akrabu fil manami, kwamba mwanamke aliyeolewa anapolala kisha akaota kuwa kamuona nge yupo kwa mtu wake wa karibu, basi ndoto hiyo inamjulisha huyu mama ya kwamba mtu huyo atafichua siri zako na mambo yako ambayo hutaki mtu mwingine ajue. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota nge usingizini kwa mwanamke aliyeolewa, tunasema mwanamke aliyeolewa anapolala kisha akaota kuwa anasogelewa, anamsogelea, anapolala kisha akaota nge anamsogelea ili amng'ate, basi ndoto hiyo inamjulisha huyu mama ya kwamba utapatwa na hasadi kwa mwenye kifundo kwako, yani kwa mtu aliyekuwa na chuki kwako, anayekuchukia ndio atakuletea hasadi kwako. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota nge usingizini, tunasema akrabu fil manami, kwa mwanamke aliyeolewa. Mwanamke aliyeolewa anapolala kisha akaota kuwa nge yupo kitandani kwako, ukamwona nge yupo kitandani kwako, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba kuna mambo ambayo mumeo anayafanya na wewe huyajui. Nukta ya tano ya ndoto ya kuota nge usingizini kwa mwanamke aliyeolewa. Mwanamke aliyeolewa anapolala kisha akaota kuwa tumbo lake limejaa nge, tumbo lake limejaa nge, basi jozi hiyo inamjulisha ya kwamba waliokuzunguka karibu yako wanakufanyia uadui. Hiyo ndiyo maana. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota nge usingizini, tunasema akrabu fil manami, kwa mwanamke aliyeolewa. Tunasema mwanamke aliolewa anapolala kisha akaota kuwa nge yupo jirani yake au karibu yake, basi njozi hiyo inakujulisha ewe mama ya kwamba Mwenyezi Mungu atakuokoa kutokana na balaa linalokusogelea. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota nge usingizini kwa mwanamke aliyeolewa, tunasema mwanamke aliyeolewa anapolala kisha akaota nge kamng'ata, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba utasengenywa, utatetwa na mmoja wa adui zako. Ikhwani, naenda sehemu ya nne ya ndoto ya kuota nge usingizini. Tunasema sehemu hii ya nne inamzungumzia mwanamke mjamzito. Tunasema nukta yake ya kwanza, mwanamke mjamzito anapolala kisha akaota kuwa nge amekufa, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba muda wako wa kujifungua umewadia na utampata mtoto mwenye afya tele.
Sehemu ya tano ya ndoto hii ya kuota nge usingizini. Sehemu ya tano ni mwanamke aliyeachika, aliyepewa talaka akiota ndoto ya nge, nini maana yake? Nukta yake ya kwanza, mwanamke aliyeachika anapolala kisha akaota kuwa nge anamfanyia maudhi au anataka kumdhuru, ukaota katika hali za namna hiyo, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utapitiwa na muda mwingi sana bila kuolewa tena, lakini baada ya muda huo utaolewa tena. Hivyo ndivyo ilivyo. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota nge usingizini kwa mwanamke aliyeachika, tunasema mwanamke aliyeachika anapolala kisha akamwona nge aliyekufa, basi njozi inamjulisha kuwa utapata maneno ya faraja yatakayokufariji muda wote wa upweke wako. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota nge usingizini kwa mwanamke aliyeachika, tunasema mwanamke aliyeachika anapolala kisha akaota kuwa kamuona nge mkubwa sana sana kupita uhalisia wake, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba unaye adui mkubwa sana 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 katika maisha yako. Ikhwani, nipende kuishia hapa katika nukta hizi, na biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuendelea tena. Niseme ndoto yako maisha yako, usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako. Kwa hakika utakuwa umedharau kitu muhimu sana na kukipoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Inshallah, ni mimi ndugu yako Sheikh Khamis Suleimani nikuage kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.